Kwa nini tufanye maombi ya alfajiri? Niliwaambia nilipouliza kule Korea ni kwamba ni njia ya kumfanya Mungu namba moja. Hayo nimeshaongea katika utangulizi wangu. Kwani tuomba asubuhi? Pata tena. Nisema unaweka malengo yako na mipango yako mbele za Mungu ya kila siku. Watu wa Mungu waliomba alfajiri. Tutaona katika watu wengi wa Mungu waliomba alfajiri. Halafu ni rahisi kumgusa Mungu asubuhi, maana akili yako haina mambo, hujachoka, you are fresh. Ni rahisi kuingia katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Halafu unakutana na nguvu za Mungu kabla ya kukutana na changamoto za maisha yako. Kwa hiyo unaanza na nguvu za nani? Za changamoto zikija za mchana, za usiku, za asubuhi, bado umefanya nini? Umevaa silaha, ni mwanajeshi. Uko tayari kupambana. Mapambano, maisha ni mapambano. Kazini ni mapambano. Wengine hata kiti chako kama wewe ni manager, ukiwa na watu wanapenda, wanatamani kiti chako hicho. Ukilinde kwa njia ya maombi. Kazi yako ilinde kwa njia ya maombi. Unapofanikiwa, watu wote wanafurahia mafanikio yako. Ni juu yako, linda mafanikio yako. Linda nini? Mafanikio yako. Wengi wanatamani kazi yako. Wengi wanatamani mafanikio yako. Kwa hivyo ni juu yako kulinda mafanikio yako. Ya sita iko kutawala anga mapema. Sikiliza. Nisema tunapoomba sauti zetu, maombi ya Kornelio walipaa mpaka wapi? Kwa Mungu. Utakuta anga limejaa nguvu za giza tu. Lakini maombi yako, hata unapopaa kwenye nyumba yako, maombi ni kama nuru kwenye mji wako, kwenye nyumba yako. Ni kama mtu aliyewasha taa. Ni kama mtu alifanya nini? Amewasha taa. Kwa hivyo shetani anafanya mambo yake kwenye giza. Lakini zamani nikiwa nyumbani huko Makale, kulikuwa na mzee mmoja, wewe mimi nilipita pale kwako saa 9 usiku, nilikuta taa inawaka, uzimishagi taa. Na mimi saa nilizima. Lakini nimeomba. Kumbe alipofika akakuta mwanga wa Roho Mtakatifu, mwanga wa nuru hapo, akaogopa akasema nini? Na mimi nilipolala tena kakoroboi. Wakati tulikuwa hakuna umeme, ni tukoroboi. Fu nimezimisha. Eti amefika saa 9 nakuta taa inawaka. Nikasema ni taa ya Bwana. Ni taa ya nani jamani? Taa ya Bwana. Kwa hivyo anga lako linakuwa na nuru. Giza inakimbia. Mapepo yanakimbia. Kwa ni juu yako kutawala anga. Tanzania ni juu yetu, maombi ya pae wa Tanzania, tutawale anga la Tanzania. Tutawale anga la nani? Tutawale anga la Tanzania. Tawala anga la sehemu yako. Tawala anga la nyumba yako. Wanasema hivi, watu walipolala, adui akaja kupanda magugu. Shetani afanya kazi kwenye mwanga, anafanya kazi kwenye giza. Walipolala, adui akaja naye akapanda nini? Akapanda magugu. Kwa hivyo unapolala kwenye nyumba, usilale hivi hivi, lala umeomba. Umeomba ulinzi wa Mungu. Mapepo yanapokuja yanakuta kuna ulinzi wa nini? Wa Mungu. Ukitaka kujua kwamba shetani anafanya kazi sana wakati wa giza, hata waizi wanakuja kuiba kuanzia saa 9 saa 8. Hawaji wakati watu wanaongea huko, wanaangalia kumbe kwa kimya, watu wote wamelala, ndio waizi wanakuja. Halafu ukiangalia sana na watu wanakufaga sana masaa hayo. Unamwacha mgonjwa wako hospitali, unakwenda asubuhi mtu hayupo. Watu hawafagi sana mchana, kama umegundua. Hawafagi sana mchana, wanakufa sana usiku wakati wa giza. Mnamwacha mgonjwa amelala hapo, shetani anakuja anachukua, anamchukua. Ndio masema watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Kwanza mimi nawaambia sasa, nikilala saa 3, ninapofika saa 9 nawasha taa ya maombi tena. Kama adui anakuja anakuta taa inawaka. Niko macho. Hata wangi na kukuwa na taa kwa wanawanga kwenye giza.
Kwa hivyo kulala sana kuna usalama sana. Kwenye giza shetani ndiko anafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo kutawala anga lako ni juu yako. Utakuwa hai mwenye kukua kiroho, kilicho hai, kuongezeka na kukomaa. Nataka tuone mifano na matukio ya watu walioomba alfajiri na mapema. Tuone katika Biblia. Yesu alikuwa anaamka alfajiri. Marko 1:35 na 36. Yesu huyo. Inasema hata alfajiri na mapema sana. Unajua sana? Alfajiri na mapema sana. Marko inasema akaondoka, akatoka, akaenda zake mara pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa halali mpaka asubuhi. Alfajiri na mapema sana Yesu alikuwa anaamka. Na wakati kulikuwa hata hakuna, anaenda hata porini huko pasipokuwa na watu, anamwomba Baba yake wa mbinguni. Alijua msalaba unamsubiri, wanadamu wanamsubiri aokoe, ikawa amtafute baba yake. Kwa hiyo kuomba alfajiri na mapema, mwanzilishi ni Yesu. Unasikia? Mwanzilishi wa kuomba alfajiri na mapema ni Yesu, sio Mwagisa. Wangapi wanampenda Yesu? Sasa kama Yesu alianza, wewe unaacha, unamfuata nani? Kwa mwanzilishi wa maombi ya alfajiri ni Yesu. Alikuwa anaamka alfajiri kabisa. Sasa wanafunzi wakaanza kumtafuta, wakasema Yesu yuko wapi? Wao wamelala tu, Yesu yuko wapi? Wakaanza kumtafuta wakina Simoni. Unajua mstari wa 35, Simoni na wenziwe wakamtafuta, walipompata wakamfuata huko, wakuta Yesu anaomba alfajiri, na wao wakaanza kuomba alfajiri pamoja na nani? Na Yesu amempata. Mimi nilipotoka Korea nikaanza, mke wangu akanifuata, watoto wangu wakanifuata, wazee wa kanisa wakanifuata, mashemasi wakanifuata, mwisho kanisa lote likanifuata. Hata tulikuwa tunakuja asubuhi, hata dada yangu anajua akiwa Kirusha. Kumbe tatizo ni kwanza nani anze. Wanaume si vichwa. Ukianza mke wako atafuata. Kwa hivyo tatizo ni kwanza, ukishaanza watu, hiyo ni baraka, ni uamsho. Hata waweza kusema jamani, wiki hii tunaombea jambo fulani. Wote saa 9 mnaamka, saa 10 mnaombea jambo hilo. Wote kanisa zima. Huyu anaomba huku, huyu anaomba huku, anaomba. Kwa hiyo yanaleta uamsho. Kwa hiyo haleluya. Sasa niangalie, hebu niangalie mimi hapa. Mimi naamka tangu 94. Sasa mimi kama mzee naweza kuamka. We kijana ni kuota ndoto tu unaokota pesa. Inakuja. Inakuja hiyo. Mzee amke, wewe vijana nyinyi ni kulala tu. Inakuja. Ayubu alikuwa na watoto. Ayubu alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaita watoto wake wote. Biblia inasema ndivyo alivyofanya siku zote Ayubu. Ayubu aliamka siku zote kuwaombea watoto wake. Wewe ni mlinzi wa watoto wako. Wasiende shuleni hujaomba na watoto. Ayubu alikuwa anafanya kila siku, anakusanya watoto wake wote. Hata alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Akasema huenda watoto wangu wamekufuru Mungu. Akawa anatoa. Kwa hivyo alikuwa anaamka na watoto wake kila asubuhi, siku zote, kulinda watoto wake. Mama, ni kazi yako kulinda watoto wako. Baba, ni kazi yako kulinda watoto wako. Sio kwa rungu, sio kwa maneno makali, kwa njia ya kuomba pamoja nao kama unawapenda. Lakini kwa hivyo Ayubu alikuwa analinda watoto wake kila siku kupitia maombi. Anasema ndivyo alivyofanya siku ngapi jamani?
Mwisho basi siku ngapi jamani? Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Unaomba na watoto wako kweli? Au unaomba wakati wa kula chakula basi wanakuwa nakula umemaliza? Maombi maalum kwa ajili ya kulinda watoto wako, kuponya watoto wako kama unawapenda. Sikiliza, mtoto awe hata awe rais hakui kwa baba na mama, ni mtoto tu. Protect watoto wako kupitia maombi ya alfajiri. Hata shuleni unakuta watoto wamepagawa mapepo shuleni, hujaona? Shuleni unaenda kukemea mapepo, watoto wamepagawa mapepo huko shuleni. Kwa sababu hujawaandaa kwa njia nyumbani. Lakini ukipata nafasi ya kuomba na watoto wako nyumbani, unawavika uwezo, wanakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakwenda shuleni wako salama. Vyuoni kuna uharibifu mkubwa sana, uharibifu mkubwa sana. Hata kuna mashetani kwenye vyuo huko, hata vyuoni huko watoto wanapata shida kubwa sana. Lakini maombi, naweza nikamlinda mtoto wangu atakiwa Amerika, niko hapa natuma maombi. Hata mtoto wako akiwa shuleni ukatuma maombi, ukamlinda watoto wako. Uko wapi? Shuleni. Hujaona shuleni mtoto umelipa ada anarudi na mimba iko hapa? Hujaona hiyo? Umetupa hela nyingi sana, arudi mtoto yuko na mimba hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, woishi kuwalinda watoto wetu ni muhimu sana. Ni nguvu yako, ni baraka yako, ni mafanikio yako. Luka 21 na mstari wa 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Sema watu wote walikuwa wakiamka masaa ngapi jamani? Yesu yuko hekaluni ametangulia, kwa na watu wote walikuwa wanaamka asubuhi na mapema wamfuate Yesu kumsikiliza. Bana, Yesu yuko hekaluni. Naposema na watu wote, na askofu na mchungaji, ndio maana ya wote, mwanamke, mwanaume, kijana, kuhani, mishonare, wote na watu, ndio maana ya watu wote walikuwa wakiamka kwenda hekaluni kumsikiliza Yesu, maana Yesu alikuwa hekaluni. Kwa na watu wote waliamka kwenda hekaluni.